Kilio kile ni ishara nzuri sana kwetu. Kwa nini mwenyekiti? Kwa sababu ni ukuaji wa sekta, sekta ambayo ilikuwa huwezi kuisikia inasemwa, lakini leo inakuwa ni mjadala. Kwa hivyo tunaamini wafugaji wetu sasa ni wakati mzuri sana kwao wa kuvuna na kuuza mifugo yao, kwa sababu zamani walikuwa na kilio cha kusema, mnatuambia tuvune tukauze, tunaenda kuuza wapi? Masoko yako wapi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza ku create demand. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa mwendo huu na kwa ushauri wenu, hii demand tuliyo create, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hasa kufungua ile biashara ya export ambayo maana yake sasa Elia Food akichukua Tanchoice akichukua na wengine, tayari demand inakuwa ni kubwa, na kwa hivyo hata local market, domestic market na yenyewe inaanza kuzidiwa, kusuffocate.
Hii uhaba wa nyama ambao umetokea kipindi hiki tuiangalie kama ni fursa ya watu kufuga kibiashara, wahifadhi vyakula mapema kwa ajili ya kunenepesha mifugo kipindi cha kiangazi, kwa sababu tunategemea uhaba utatokea kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tutajikita sana kuanzia sasa kwenye kuhamasisha vikundi vya unenepeshaji. Hatua za kuruhusiwa kupeleka nyama nje ya nchi kwa maana ya kuexport ina hatua mbili kubwa. Bilateral agreement kati ya nchi na nchi, hiyo imeshafanyika. Hatua ya pili ni hii ya mamlaka ya chakula na dawa kutoka nchi husika kuja kukagua facilities au infrastructure kujiridhisha kwamba nyama inayotoka pale inakuwa safi na salama. Kwa hiyo ndipo tushafika hatua hiyo, na sasa hivi wameleta masahihisho machache kwa Elia Food na Tanchoice. Tulikagua machinjio 4, lakini zilizokidhi viwango with few areas za improvement ni hizo mbili za Elia Food pamoja na Tanchoice. Kwa hiyo very soon tutaanza kupeleka nyama Saudi Arabia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna taarifa kwamba ili soko la Saudi Arabia uwezo wake wa kuabsorb mahitaji yake kwa mwaka ni tani 600,000. Kwa hiyo ni soko kubwa, tukiweza kuliaccess ni soko kubwa sana.
Yetu iweze kupata mapato vizuri kutokana na ufugaji wa mifugo tuliyonayo na kuuza nyama nchi za nje na kuuza nyama ndani ya nchi. Ni elimu inayopaswa kutolewa kwenye upande wa uzalishaji wenye tija, kwenye masoko, kwenye uvunaji wa mifugo yetu. Ni nani anapaswa atoe kusudi tuendane na uzalishaji wenye tija.
Sisi Tanzania tumejaribu, lakini ni vigumu kuuondoa kwa sababu ya wanyamapori tulionao, kwa sababu wanyamapori ndio reservoir, ndio chanzo cha ugonjwa ule. Unatoka kwa wanyamapori unakuja kwenye mifugo. Kwa hiyo hata ukichanja mifugo huwezi kuchanja wanyamapori.
Chanjo ya wanyamapori.
Lakini kwenye chanjo kuna kirusi ambacho kipo Tanzania ambacho hakiko kwenye chanjo. Kuna aina 7 ya virusi. Sasa chanjo ina aina 4, aina 3. Kwa hiyo hata ukiingiza chanjo, kwa sababu hutengenezi sisi, bado huwezi kudhibiti.